Naitwa Rashid Albala, ni kaimu mratibu wa chama cha ACT Pemba. Tuko katika kukagua katika vituo kwa uandikishaji, lakini we are very sorry kwamba inaonekana tume ya uchaguzi haikujiandaa vizuri. Ni kosa hili lilitokea kipindi kilichopita na kosa hili linaendelea katika kipindi hichi hichi. Mimi na kwa mawazo yangu nasema ni uharibifu wa fedha za umma, na sio uharibifu wa fedha za umma tu, ni uharibifu wa nyenzo za rasilimali watu, sababu watu wamekuja hapa wana kazi zao wameziwacha, wana biashara wamewacha, ndio amekuja hapa amelose. Lakini kuna upuuzi tu, kuna upuuzi. Tume haijajirekebisha, na sielewi tume wana fikira gani. Hii ni constitutional right ya kila Mzanzibari ajiandikishe katika daftari. Kwa nini unarudia tatizo lile lile? Kama system hazifanyi kazi, fanyeni taratibu mwingine. Hata Marekani walifanya bemanyu. Ilikataa kufanya bemanyu, kazi ikaendelea. Lakini watu wamekaa tu. Na wakiandikisha wanakuwa very slow. Mtu mmoja anachukua dakika 10. Why? Dakika 20. Kama watu not skilled, kama watu waandikishaji hawana skill ya kuandikisha, kwa nini mnaruhusu kuandikisha kupoteza muda wa watu bure? Kwa hiyo mimi natoa wito kwamba tume, katika chanzo cha kusababisha fujo ni tume. Na nilisema kwamba tume wajiandae vizuri, waje watathmini, wajitathmini wenyewe, kwa sababu hatuko hapa kufanya mchezo.